Unaweza kuwa na maarifa ya eneo moja, ukafika kwenye eneo fulani ukajikuta umekwama, mtu ambaye kukutegemea ukwame katika lile eneo. Kwa hiyo tunakuwa nasoma hivi vitabu vya sadaka ili kupata maarifa zaidi katika maeneo yote yanayohusiana na Mungu. Basi naomba tusome ukurasa wa 48 ile sura ya 9.
Nasoma kitabu kinachosema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi,
Ndio. Naam. Ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi, huku ukitegemea kubarikiwa au kupata mema kutokana na sadaka hiyo.
huku ukitegemea kubarikiwa au kupata mema kutokana na sadaka hiyo uliyotoa.
Ndio.
Ukurasa wa 48, kichwa kiko ukurasa wa 44, sura ya 9, kichwa kinasema wanadamu wa kizazi hiki
Ndio. Naam. Wanadamu wa kizazi hiki hutoa sadaka au matoleo kama hongo au mchango.
hutoa sadaka au matoleo kama hongo au mchango. Ukurasa wa 48 aya 1.
Ndio. Haya, kwanza nzie.
Anasema kitendo cha kuendelea kutoa sadaka kwa mifumo hiyo
Ndio. Kitendo cha kuendelea kutoa sadaka kama mchango tu, kama na kipindi tu kanakopita,
au kutoa kama kuchangia
au kutoa kama kuchangia, ni aina nyingine ya dharau, kiburi au ujeuri.
ni aina nyingine ya dharau, kiburi au ujeuri. Kwa lugha nyingine naweza kuita kuwa ni utoto uliopitiliza.
Kwa lugha nyingine naweza nikauita kama ni utoto uliopitiliza.
Ni kujihisi una akili,
Ni kujihisi kwamba wewe una akili,
kumbe ni mbumbumbu wa kutupwa.
kumbe ni mbumbumbu wa kutupwa.
Kwa ujinga wako huo wewe utajua kuwa hiyo sadaka unatoa kwa ajili ya mhubiri wako
Kwa ujinga wako huo wewe unaweza ukahisi hiyo sadaka unaitoa kwa ajili ya mchungaji wako au unatoa kwa ajili ya kanisa lako,
au kanisa lako, na kumbe ulikuwa unaweka ni akiba kwa ajili yako mwenyewe
na kumbe ulikuwa unaweka ni akiba kwa ajili yako mwenyewe.
utakayoipata hapa hapa duniani
Akiba hiyo utakayoipata hapa hapa duniani,
na nyingine katika uzima ujao.
na akiba hiyo nyingine utaipata katika ule uzima ujao.
Kuelewa zaidi haya, soma kwa umakini mfano wa mtu aliyewapa watu pesa
Kuelewa zaidi haya, soma kwa umakini mfano wa mtu aliyewapa watu fedha ili wazizalishe na baadaye waje wamkabidhi zile fedha alizowakabidhi wazizalishe.
ili wazizalishe na baadaye wamkabidhi. Mjinga mmoja ambaye bila shaka alikuwa kama wengi wenu mlivyo,
Mjinga mmoja ambaye bila shaka alikuwa kama miongoni mwetu wengi wetu tulivyo,
aliona ni kama bwana wake huyo
aliona kama bwana wake huyo anayemwagiza ni mjanja sana huyo mchungaji, na kwamba huyo mchungaji anavuna mahali asipopanda
ni mjanja sana, na kwamba anavuna asipopanda na kukusanya asipotawanya.
na anakusanya mahali asipotawanya.
Kwa ujinga wake akaona vema kuirudisha kama ilivyo.
Kwa ujinga wake yeye kuamua kwenda kuifanyia kazi na akaamua kwenda kuirudisha kama ilivyo alivyopewa.
Bila shaka alipigwa na butwaa
Bila shaka alipigwa na butwaa
alipoona waliozalisha mara mbili zaidi ya kile kiwango,
alipoona waliozalisha mara mbili zaidi ya kile kiwango walichopewa,
na hatimaye wakapewa vyote,
na hatimaye katika vile walivyozalisha wao wakapewa vyote,
ila yeye alinyang'anywa hata kile kimoja,
ila yeye akanyang'anywa hata kile kimoja, yaani ule uhai aliokuwa amepewa.
yaani uhai. Mathayo sura 25 mstari wa 14 mpaka 30.
Naam.
Hivyo ndivyo wengi wenu mlivyo.
Hivyo ndivyo wengi wetu tulivyo.
Wengi mlikuja kwa Mungu
Wengi huku kwa Mungu tulikuja
wakati hamna matumaini ya maisha yenu.
wakati tukiwa hatuna matumaini kabisa juu ya maisha yetu.
Mlikuwa na magonjwa na magumu mengi
Tulikuwa na magonjwa na magumu mengi ambayo magumu hayo yalikuwa yamekosa majibu kabisa.
ambayo yalikosa majibu. Ama wengine mlikuwa na ufahamu mzito sana
Na wengine tulifika kwenye hizi ibada na katika nyumba hii tukiwa na ufahamu mzito sana
au miili mizito sana
au miili mizito sana kufanya mambo ya maana.
kufanya mambo ya maana, lakini baada ya wokovu
Lakini baada ya maombi na ibada zilizoendelea, Mungu ametusaidia.
Mungu amewasaidia. Mmekuwa wazima kwa namna ya kushangaza fahamu zenu
Tumekuwa wazima kwa namna za kuzishangaza fahamu zetu, na tumezishangaza pia hata fahamu za ndugu zetu, mama zetu na dada zetu.
au jamaa zenu, ama mmekuwa na wepesi kwa namna ya ajabu,
Lakini pia tumekuwa na wepesi kwa namna ya ajabu,
na mnakuwa na uwezo wa kuingiza fedha
na tumekuwa na uwezo wa kuingiza fedha kwa namna za ajabu.
kwa namna za ajabu. Sasa kwa ujinga
Sasa kwa ujinga tunashindwa kutambua kuwa
mnashindwa kutambua kuwa hivyo mmepewa ili kujaribiwa akili zenu,
hivyo tumepewa ili kujaribiwa akili zetu,
ili Mungu
Tutaonyesha akili
ya kwenda kuonyesha matokeo ya uzima huu
ya kwenda kuonyesha matokeo na thamani ya uzima huu aliotupatia.
na maarifa hiyo au la.
Naam.
Ndipo kwa ujinga
Ndipo kwa ujinga
unaona mtu anachukua vitu vinyonge
unamwona mtu anachukua vitu vinyonge vilivyochakaa,
vilivyochakaa, ndivyo anaenda kumwonyesha bwana wake.
Ndivyo tunaenda kumwonyesha Bwana wetu.
Amini nakwambia kuwa
Amini nakwambia kuwa
wewe utanyang'anywa uhai wako
wewe utanyang'anywa hata huo uhai wako na vyote ulivyo navyo, na akapewa mtu mwingine mwenye akili kuliko wewe,
na vyote ulivyo navyo, na akapewa mwenye akili, ili atimie maandiko yasemayo,
ili atimie maandiko yasemayo,
ajapokusanya fedha kama mavumbi
anayejifanya mjanja hata kama atakusanya fedha kama mavumbi
na kujifanyia mavazi kama udongo,
na akatumia zile fedha kujifanyia mavazi mengi kama udongo, atajua yeye yuko anayatengeneza na kuweka mambo ya maisha yake sawa, lakini wenye haki na wanyenyekevu watayavaa badala yake,
yumkini kuyatengeneza, lakini wenye haki watayavaa, nao wasio na hatia watazigawanya hizo fedha.
nao hata wasio na hatia watazigawanya hizo fedha.
Ayubu sura ya 27 mstari wa 16 mpaka 17.
Amen. Ishia hapo. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maelekezo haya. Na wakati mwingine ambapo tunaenda kumshukuru Mungu kwa njia ya matoleo, na ni ibada tu kama ibada nyingine ambayo wako watu ambao historia zao na maisha yao yamebadilikia katika eneo kama hili. Kwa hiyo tunaamini kila kipindi ambacho kinaendelea kinakuwa kina neema na nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikabadili upepo wakati na saa yoyote. Basi wakati huu namkaribisha mtumishi wa Mungu Yusufu kutokea Chato. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo, na baada hapo tutaendelea kwenye kipindi cha sifa. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa neema, ninakushukuru Bwana, asante kwa wokovu wako. Asante Bwana kwa ajili ya wajilia wako hawa Mungu ambao umekuwa ni sababu ya sisi kutukusanya mazingira haya, watu ambao tulikuwa na namna nyingi mbalimbali zilizokuwa zipendezi kwenye jamii, lakini pia Mungu tumekuwa katika makabila mbalimbali ambayo Bwana, kwa mujibu kabisa Mungu wa misingi ya dunia, isingekuwa kuwezekana kuwa rahisi ya kwamba mimi mtu wa kanda ya soko na mtu wa kanda wa huku, lakini Bwana kupitia wokovu huu imewezekana. Na kushukuru Bwana, asante kwa kipindi hiki. Tazama Bwana, ni muda uliokubalika mbele zako tunapoenda kutoa matoleo, basi na kushukuru Mungu. Tunakuomba Bwana, wewe Mungu kupitia maelezo ambayo yamesomwa, basi Bwana katika chumba cha matoleo mbele zako Baba onekane katika kipindi hiki. Nikushukuru Baba nikisema asante kwa haya mengi na tena kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen.
Amen.